Love. Okay, sawa. Tuongee na wadada au hata wakaka pia. Unaingia kwenye mahusiano na mtu, sawa? Ulikuwa kwenye shape hii hapa, labda ndo alikupendea, labda uko ka petite kama Sarah hapa, umeelewa? Unaingia kwenye mahusiano na mtu, alafu baada ya muda labda unaanza kunenepa nenepa, labda unaongezeka ongezeka hapo, umeongezeka hiki, umeongezeka hiki, umeongezeka kile. Sasa mpenzi wako akikuomba upungue, let's say amekwambia kwamba I say naona kama umeanza kunenepeana fulani hivi, mfanye diet kidogo au twende gym upungue kidogo, utakubali au unaona kwamba yani huyu ananizingua, kama unanipenda mimi kunenepa kuna uhusiano Sarah?
Ah, mimi nitakubali kwa sababu kwanza mwisho wa siku let's live mpenzi wangu kaniambia mimi nipungue. Unajua uko na mwili fulani, kama ni wewe ulikuwa mwembamba like me na baadaye ukaja kufutuka, kuwa na mwili fulani inakupendeza hata ukivaa nguo, hata kwa afya yako wewe binafsi. Lakini pia inategemea na wewe mwanaume ananijia mimi vipi kuniambia nipungue. Ukute saa ingine mwanamke ametoka kwenye uzazi na I'm still breastfeeding, unaelewa eh? Natakiwa nile vizuri, bado still mtoto anahitaji maziwa and all of a sudden unaambia naweza kupungua, niache kuspend my time kumbreastfeed mwanangu niende gym. I'm sorry bwana, I can't. Kama ulinipenda tulia pia kwenye shida na raha, right? Utanipenda jinsi nilivyo, lakini usije kuniambia unaanza kunishtuma pungua tu overnight, it's not easy. Na wanaume wana tabia pia kwamba wakiona wanawake zao wameongezeka au wame gain weight ndo wanapata sababu wao kwenda kuchepuka kutafuta wanawake wengine nje. That is not fair jamani.
Unajua kuwa mnene au mwembamba, mimi sidhani kwamba ni kigezo cha kwamba uzuri. Umeelewa eh? I think every woman is beautiful in her own way. Sio tu mwanamke, hata mwanaume pia.
It's true.
Yaani kwamba kuwa mnene au mwembamba sio kigezo cha uzuri. Kuna wanawake ambao ni wanene na the most beautiful
Very beautiful. It's very true.
Si mnaniona hapa
girls ambao
Yeah, come on boy.
mnaandikia wino wakati mate hapo. Si mnaniona hapa jamani?
hatujataka kukurifaa kwanza mwanne.
Ndio nimejilifaa.
Yeah, haya. Basi kuna wanawake ambao wembamba na ambao ni wazuri warembo, na kuna wanawake ambao wa both ambao labda sio. Lakini nachosema ni hiki kwamba listen, kama mwanaume wako, mimi personally, mimi hapa, kama mwanaume wako, naongea kama Boke sasa, amekupenda kwa sababu the first thing you see ni mwili wa mtu, yani appearance, physical appearance, sawa? That's the first thing you see. Alafu baadaye ukikaa naye labda nini ndo unakuwa attracted na labda personality, sijui nini, akili yake na vitu kama hivyo, lakini the first thing unakuwa attracted to ni physical appearance, sawa?
Vitu vingine.
Let's say physical appearance yako pamoja na, kwa sababu mtu hakupendi kwa kitu kimoja tu, anakupenda kwa vitu vingi, ni combination ya vitu vingi sana vinafanya mtu akupende, sawa? Amekupenda kwa sababu personality yako nzuri, amekupenda kwa sababu physical appearance yako nzuri, amekupenda kwa sababu labda kiuno chako kiko hivi, amekupenda kwa sababu hivi. Unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo amekupendea. Mimi if my guy akija akaniambia kwamba I say Boke kidogo naomba umegain, naomba upungue kidogo, nadhani ukipungua kidogo utakuwa poa.
Umegain. Upungue
Yani hata mimi attraction inapungua. I personally nitapungua. Nitapungua. Mimi personally nitapungua. Kwa sababu kwanza kabisa mimi niko, hamna kitu ambacho niko conscious kama mwili wangu.
mwili.
Kwa hiyo yani kabla hata yani ukianza ile
Umenenepa.
I say wiki nzima sili.
No.
Kwa hiyo nitapungua kwa sababu hamna kitu ambacho mimi I value kama my man kuniona attractive, kunifind attractive. I value kwamba every day mwanaume wangu akiniona anasema, oh, she's beautiful, she's sexy. Yani kwanza ile iwepo. Najua ananipenda lakini uwe every day like beautiful, sexy. Na mimi ndo huwaga namuelezaga, nimenenepa eh? Nimenenepa eh? Yaani nimenenepa na wewe nimenenepa, yeye yuko wala hata hujanenepa.
Okay, but okay.
Hata kama ambapo najiona kabisa nimegain. Yeye wala.
Let's say umenenepa, alafu maybe
Mwanne hatujakuacha, tunakuja kwako.
Hamna neno, hamna neno. Ongeeni vijana, ongeeni vijana.
Tunarudi kwako.
let's say umenenepa tayari and kuna situation ambayo is very critical ambayo hauruhusiwi wewe kwenda gym au itakufanya ushindwe kupungua. What are you gonna do?
Nitamweleza na yeye kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, atakuwa anajua kabisa the reason why nimenenepa. Kwa hiyo sidhani kama kwa mimi mwanaume ambaye nilikuwa naye very smart, kwa sababu huwa date wanaume wajinga, hata hawezi hata kaanza kabisa kusema kwamba eti Boke pungua, kwa sababu anajua I'm going through something. Umeona? Of course atakaa kimya. Lakini hii ya kawaida kawaida tu ya kula machips mayai kila siku, machips mayai.
Machips mayai.
Mwanne.
Mwanne.
Oh.
Baba Fadi anakuambia aisee mwanne. Pungua kidogo.
Unajua wengine tuna nyama zetu za asili eh? Kwa hiyo ukitaka mtu apungue, Unakuwa upunguziki ule mwili. Let me show you something.
Wacha
Mmesikia Kiingereza hicho?
Hebu angalia hao watu watatu hapo.
Ah, nawaona.
Hawa ni wakina nani mwanne?
Unamuona huyo wa mwisho, huyo mnene kuliko wote? Huyo ndo marehemu mamangu mimi, anaitwa Bi Fatuma Bonge almaarufu.
Ehe.
Yaani ukienda Mwananyamala kwa kopa pale ukiulizia namuulizia Fatuma Bonge, basi umempata.
Unampata.
Maana alikuwa mnene, kanga alikuwa kati. Umeelewa? Kwa hiyo mimi unene asili yangu. Kwa hiyo bwana Baba Haji akiniambia bwana nataka upungue, nitaambia wewe ulinipenda hivi the way nilivyo, the way am I according to my body structure, ukanipenda.
The way I umemsikia mwanne?
Umenielewa eh?